Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media. Eh bana.
Niambie.
Iftari kwanza vipi? Mimi nikajua jana labda ulikuwepo pale.
Ah, wapi.
Kwa nini?
Sisi bwana tumetengwa. Ndugu zetu wameandaa futari jana. Yanga bwana wajanja sana.
Da, nikaangaza angaza. Angalau hata nikuone sijakuona.
Hamna, mimi kweli bwana sikuwepo kwenye futari na sio mimi tu. Yaani kifupi Azamu hatukuwepo. Wale wamba wajanja wameandaa futari katika mazingira ambayo wanajua watu ambao wanawashenyeta kila siku. Ndo yani watu ambao wanawashenyeta kila siku ndo watu wale wamewalika, wamejazana kwenye futari ya Yanga walikuwa hivi. Umeelewa kibao.
Kibao.
Umeona? Nimeona hapa kina Mzee Saidi, sijui akina nani. Wapo kibao wamekusanyika pale, umeona? Kwa hiyo Yanga wajanja na anajua kwa nini sisi wametunyima futari. Kwa sababu sisi tuliwapasua. Unajua kufungwa kubaya na ukizingatia sisi ndio tuliwabikili. Kwa hiyo wana maumivu fulani bado wanayo. Sasa sisi tunawahakikishia ile maumivu bado wataendelea kuumana nayo. Tarehe 10 nadhani mwezi wa 4 tunaumana nao tena.
Unakutana naye.
Kwa hiyo tunawashenyeta tena.
Ndio maana mjamkaribisha.
Na futari inayofuata mwakani watunyime tena. Kwa hiyo sisi baridi tu. Wanatunyima wachoyo wale. Wachoyo vile vitu sio vya kunyimana. Miogo, magimbi magimbi ya tambi. Sio vitu vya kunyimana, vitu vya kualikana jamani. Njooni tujumuike kwa pamoja au si bwana, vilabu vya ligi kuu Tanzania bara. Wanetu wa Azam tena njoeni na nyie tena mwenezi akina Majogoo nini kama ulikuwa unaweza kwa akina Shimuibe akina Zaka ungewaambia waje kujumuika pale. Lakini sisi wametutenga, watoto wa Dar es Salaam hapo sisi ndio wametutenga, ila wengine wote walikuwepo pale. Umeelewa sisi? Kwa hiyo kawaida tunajua kwa nini wametufanya vile. Moja bila nauma sana.
Na uhasama nini? Na uhasama nini?
Hatuna uhasama sisi, hatuwezi kuwa na uhasama na wale. Unajua wale kwanza uhasama hatuwezi kuwa nao kwa sababu wao pia wameanza kupita njia zetu sisi. Yaani Yanga anapita njia za Azam. Unajua kwa sababu gani? Sisi tulitumia njia moja ambayo ya watu ambao wamesoma Cuba ndio wangeweza kuelewa.
Watu wa Cuba ndio wanaelewa hizo.
Style ambayo tulimchukua Fei. Fei style ambayo tulimchukulia Fei kwa sababu mwanzo tulitaka kutumia misuli ya kifedha. Umeona? Mara sio kwa akaunti hela kwenye hela, weka kwa hela kwenye akaunti ya Yanga sio milioni ngapi ngapi. Vyote vitu kavifanya, umeona? Lakini ikaonekana bado washikaji wamefanyaje? Wameshikilia bomba. Umeelewa sisi kwamba hawataki kumwacha Fei. Kwa hiyo tukaona basi tunafanyaje? Tukaona hapa lazima tutumie akili za kiskofidi. Tulichokifanya ikabidi iandaliwe hafla fulani, akaliko mama Kizimkazi pale, Mama Samia rais wa nchi akawepo pale, au sio bwana? Hizo zote akili za wapi? Akili za Cuba. Akalikwa pale, lakini ile show ile ule mkutano, yani watu kila kitu pale kilikuwa kimegawaniwa na nani? Yusuf Bakhresa. Maana pale ulikuwa ukifika hapa kuanzia chapati kama majuisi, maji, sijui mpaka ile seat zile seat cover za kiti zile kukaa, kila kitu kilikuwa kinasoma Azam pale. Umeona? Ila mama tukamuomba, kina Fatuma Karume tukawaomba waje, kwa maana ya kwamba wanakuja kuja kujumuika na sisi, kwa sababu sisi hatuwezi Samia sisi hatuwezi kumlipa. Umeona? Ila tu kwamba amekuja kutuunga mkono kama ulivyoona. Kwa hiyo kiliongelewa kila kitu pale, kila kitu ameongea. Mwishoni kabisa wenyewe wanasema maji ya jioni, au Pasco Kabombe anasema dakika za jioni, umeelewa eh? Mama akawaambia bwana, jamani kuna kijana anataka kuondoka hapo Yanga, mwacheni naye akafanyeje, akacheza anakotaka. Umeona? Na alijua kwamba sisi tukwenda kumpandisha thamani Fei, kwa sababu lengo letu si kumpandisha thamani. Unajua Azam ni miongoni mwa timu ambayo inalipa vizuri sana wachezaji wa Kitanzania. Tunalipa fedha nyingi sana kwa wachezaji wazawa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kumpandisha thamani nani? Fei. Leo hii Fei atoke msikano ondoka Azam. Hakuna timu ambayo itaenda kumlipa chini ya milioni 10. Achilia mbali kipindi kile wao walikuwa wanamlipa milioni 2.
Ila Fei nasikia anahitajika Simba dirisha kubwa.
Umeona? Kusikia na kupata kitu kingine. Mimi nimesikia vitu vingi sana. Umeona? Kusikia tu unasikia vitu vingi sana. Yaani masikio kazi yake kusikia. Umeona? Lakini je, vimetokea? Kwa hiyo kusikia, na mbaya zaidi kusikia hata mtu ambaye anatamani kitu. Unaweza mimi naweza kumwambia hapa leo natamani sana kwenda wapi? Natamani sana kwenda, natamani kwenda Marekani, natamani kwenda Uingereza, natamani hao Ndondo Cup wale wanipe nani? Ndondo Cup wanipe ile wanaita nini? Ubalozi wa Ndondo Cup. Kati ya kitu nakitamani pamoja na ubalozi wa Ndondo Cup ile akina Shafi Dauda. Natamani nipate, umeona?
Balozi.
Ubalozi wa Ndondo Cup akina Shafi, umeona? Natamani nipate, umeona? Lakini sasa kusema na kusikia jambo moja, je, kutekelezeka ndo jambo lingine, umeona? Kwa hiyo kusikia wewe kwamba TFA anatakiwa na Simba sio kufanyaje, wewe endelea kusikia tu, je inatokea? Na ni kitu ambacho hakiwezi kutokea kwa sababu hawana hela kutokea sisi Azam.
Na kare wanazungumzia kwamba Simba ikihitaji mchezaji kutoka Azam ni rahisi sana kwenda Simba.
Hapana, kwa nini waseme kwamba Azam wakitaka mchezaji kutoka Simba ni rahisi? Kwa sisi tumemchukua Singano pale wakati ipo kwenye moto. Yaani kama mtu tumemchukua Fei wakati ipo kwenye moto pale Yanga, hata Simba tumewahi kumchukua Singano wakati anawaka, anaitwa Messi. Sijui umeelewa, Ramadhani Singano Messi anaitwa. Ndio tunamchukua sisi Azam. Kwa hiyo sio Azam eti Yanga na Yanga sisi hawaja kuchukua mchezaji kwetu sisi. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye Yanga amemchukua kwetu sisi. Ukiona kama mchezaji amechukuliwa, maana yake sisi tulikuwa tushamalizana naye huyo mchezaji.
Shwabwe.
Nani?
Shwabwe.
Shwaboy ameenda Yanga.
Sameni Simba anasema hawajui kuchukua mchezaji kwetu sisi. Umeona? Shua Yanga ndio yule na wale na sio kuchukua ni wale tunao tumewapa wale yule Shua Boy tumemwacha. Umeona? Mudasi sisi tulikuwa tuna mpango naye. Mudasi ameenda amekaa Zanzibar miezi 6 achezi mpira. Hasa tungekuwa tunamtaka angekaa Zanzibar miezi 6 acheze mpira. Si Mudasi tushamwagikana naye. Wewe chukua 50 zako na sisi tubaki na 50 zetu. Umeona? Na Prince Mpumelelo huyo ndo amekuja akaja kuomba kuleta mabarua zake za maombi. Jamani ndako ameleta barua maombi saa 11 asubuhi alfajiri, saa 4 alfajiri ile amejibiwa bana ondoka lakini tulipe chetu. Basi yani hatuna complication na vitu kama hivyo. Umeona sijui. Kwa hiyo sisi hatuna baya na mtu. Hao akina nani akina Nyoni wanaotajwa akina Kapombe, si nao tushamwagikana nao, kila mtu ashachukua 50 zake. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo hakuna timu ambayo Azamu inashindwa kumchukua mchezaji. Si timu yote tukitaka mchezaji tunachukua. Kwa sababu tushachukua Simba, tushachukua Yanga. Wachezaji wao ambao vipenzi vyao tushangoa kote.
Turudi hapa jinsi tunavyoona ligi inavyoenda na jinsi tunavyoona matukio yanavyozidi kutokea, huenda Simba na Yanga inaharibu ligi yetu.
Kwa mtindo ule wa kwenda kupeana futari lazima ligi iharibike.
Kwa nini?
Sasa tumeona kina Karim Boimanda wote ambao wanaonekana kwamba wanaambiwa huko wanaambiwa wao bodi ya ligi imewashinda. Au huko wanalikwa futari wanaenda kula futari. Umeelewa sijui? Kiaungu mtihani kweli. Kwa mtindo ule lazima mwenyewe ndio atakuwa hivyo, umeona? Kwa hiyo ligi hapo lazima tufanyeje? Lazima itakuwa na yumba tu hapa. Mimi nakwambia inawezekana engineer ameshindwa kualika kina Elisa C tu pale, ameona bana hawa akina nani hawa? Akina Kayoko naye itakuwa ipendezi sana. Umeona? Lakini hawa akina Hans Rafaeli hawa miongoni mwa wachambuzi ambao anaifanya kazi ya uchambuzi ionekane sio kazi pamoja na mtu kama Hans. Hans Rafaeli, yani hamna kitu, hamna anachambua yani Hans. Hamna kitu hata kimoja. Yaani unakaa unamsikiza, yani huyu mbona anapenda kuifanya kazi ya uchambuzi ionekane sio kazi, ionekane ni shughuli tu ambayo watu wanajishughulisha. Umeelewa sijui? Kwa sababu kiuhalisia ndio iko hivyo. Hauwezi kwenda kupeka sehemu barua maombi ya kazi au si bwana kuomba mikopo benki ukasema kazi yako nani ukasema mchambuzi. Mchambuzi sio kazi. Ile ni shughuli tu ya kujishughulisha. Umeelewa sijui? Kwa hiyo watu kama Hans ndio wanazidi kuipromoshia hadhi ile kazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni mtihani kwa kweli. Kwa hiyo walialikwa nao walikuwepo jana wamekula, nasikia walikuwa wanaambiwa kuku ongeza kuku, ongeza mishikaki. Umeelewa sijui? Wote hawa mzee Saidi akina wote hawa walikuwepo. Ongeza mishikaki sijui kufanyaje. Ila haya ndo mpira wetu tushauzoea, ndo soka letu. Na vizuri Azam TV wana msemo unasema soka letu kivyetu vyetu. Kuna vitu walivijua, waliviona na vijua. Iko hivyo. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Ligi sasa unaiona dabi imeahirishwa na sasa hivi mpaka sasa hatujajua kinachoendelea ni kwenye bodi ya ligi, na bodi ya ligi inazungumzia huenda mwezi huu ikatoa tarehe ambayo inakwenda kuchezeshwa dabi ya Kariakoo, na tumemwona Rais Wallace Karia ameteuliwa kuwa mjumbe na katibu wa CAF. Tunaona ligi yetu inaenda kuwa bora sasa kwenye msimamo wake ambao ulikuwa unastahili.
Unajua kuna kitu kimoja. Kuna ubora na mashuhuri. Umeelewa? Sisi ligi yetu ni mashuhuri ila sio bora.
Sio bora. Kwa nini sasa?
Umeelewa sijui? Kwa nini nakwambia ni mashuhuri na sio bora? Yaani ubora maana yake kuna vitu vinapaswa viweze kuonekana vinaonekana kwamba hiki kitu ni bora. Umeelewa sijui? Leo hii kwa mfano wanataka kulinganisha kesi ya Al Hilal wale Al Ahly wa Misri na Zamalek, wanataka kuifananisha na kesi ya Simba na Yanga. Umeona? Lakini ukiziangalia kama unajua mpira, hizi ni kesi mbili tofauti. Umeelewa sijui? Kule watu kuna kitu walikubaliana. Sawa eh? Bana vipi? Tunakubaliana kuanzia sasa hivi au sio bwana? Kila siku sisi saa 7 mchana ukifika ndo tunakula ugali. Umeelewa sijui? Hasa ukija saa 8 ukikuta msosi umeisha, unataka kumlaumu nani? Utamlaumu mtu? Hakuna, tulikubaliana saa 7 ndo tunakula. Sawa? Ila huko hakuna makubaliano yoyote. Huyu huko amekurupuka tu kaandika barua lake, mimi kesho sichezi. Umeelewa? Huyu naye amekurupuka, mimi nataka pointi 3. Yaani ni matatizo matupu. Lakini ndio hivyo sasa. Na wao kama nilivyokuambia wamesoma Cuba, Yanga wamewalika watu futari. Na mimi nikwambia hii dabi itachezwa viwanja vitatu. Viwanja vitatu vya kucheza dabi. Hii dabi itaanza kuchezwa bungeni, au sio bwana?
Bungeni.
Ikitoka hii dabi itaanza bungeni. Ikitoka bungeni itahamia Ikulu. Ikitoka Ikulu utakuja kucheza Benjamin Mkapa. Ndio viwanja vyake vitatu vya hii dabi. Yaani bungeni tena kujadili wabunge, hizo utasikia jamani watu wacheze. Wakitoka bungeni mzigo utapelekwa kwa mama. Mama kwa sababu naye anabaya na anapenda michezo, ataona kweli Watanzania wanahitaji kupata burudani ya dabi. Umeona? Kwa hiyo aidha atasema yeye mwenyewe au atakuja atatuma nani watu wake wa chini kuja kuliongelea, maana tunaye waziri Kabudi anaweza kuja kuliongelea jambo, lakini tunajua kwamba itakuwa ndio ofisi yenyewe ndio zile zile, au sio bwana? Watakaa chini pale akina nani, waziri wetu wa fedha atakaa chini na waziri mkuu, watapeana mikono, jamani vipi, watapata muda futari. Maana watakuwa wamefunga sasa hivi, mtu Mwigulu na mwenzake na Kasimu watakuwa Wamefunga muda futari watapeana mikono, ah bwana basi ndio vijana wakazime, watu wanaenda kucheza dabi kama kwa hiyo wala hamna tabu kuhusu dabi, wala sikutie mashaka. Yani asikutie mashaka kabisa. Haya maandiko yanayotoka kila siku ya Yanga, si mpira si hatucheze kufanyaje? Zile story tu kule kumpigia mbuzi gitaa, ila ngoma watatwanga kama kawaida.
Lazima watange ngoma.
Watacheza, watacheza, watacheza. Tushazoea mpira huu, tunaujua, tushazoea. Ndio maana siongee tu kama kupenda Azamu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo kwenye timu hii, kwenye upande huu sisi hatufanyeje, hatuvipendi. Mimi nakwambia kitu kimoja, natamani kati ya dua zangu ambazo nilikuwa naomba kama zingekuwa kutimia, mimi ningepewa usharifu wa dakika 5 tu.
Usharifu.
Sharifu, yani ningekuwa Mwenyezi Mungu.